Maimuna Saidi Mtemanga, ni mwanakijiji wa kijiji cha Ujamaa Namatunu, na nilipo hapa ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Milimitai. Hususan kwa shida ambazo tulizokipata kwa kero za maji. Wananchi wa kijiji cha Namatunu tulikuwa na kero ya maji, tulikuwa tunahangaika huko na huko kutafuta maji usiku na mchana. Kwa hiyo basi serikali tukaiomba, tukaililia, ikafikia mahala ikatusikia mpaka tumepata huu mradi wa maji. Kwa hivyo basi serikali kufikia mpaka leo tarehe 1 tunaishukuru sana, akiwepo rais wetu Samia Suluhu Hassan pamoja na Geoffrey Mwambe akiwa kama mbunge wetu, pamoja na Asha Abasi Milanzi akiwa kama diwani wetu wa kata ya Marika. Kwa hiyo basi serikali tunaiomba isichoke kutusaidia sisi wananchi wa kata ya Marika tukiwa kama kijiji cha Namatunu, pale ambapo tutakapokuwa na kero ya kulilia habari ambayo inatusibu, tunaomba serikali ituone, ituunge mkono, tufike mahala pazuri sana. Nikifikia hapo, ninashukuru sana RUWASA kwa kutupatia maji safi na salama.
Jina naitwa Fadhili Mahmudu Stamili, ni mwanakijiji wa kijiji cha Namatunu. Namshukuru Mama Samia Suluhu kwa kuweza kutuangalia kijiji chetu, maana tulikuwa tuna shida ya maji kutokana na muda mwingi sana. Ila leo tumefika hapa kwa sababu ya sherehe ya uzinduzi wa mradi wetu wa maji. Namshukuru sana rais wetu Samia Suluhu. Pia nashukuru sana uongozi wetu wa ofisi ya RUWASA Masasi akiwa sambamba na mama diwani kwa kuweza kutuona kijiji chetu Namatunu na kutuletea huduma ya maji mzuri. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, pia namshukuru Mama Samia. Mwanzoni maji tulikuwa tunaokota tu sehemu ambazo sio salama, visimani huko, maji ambayo sio mazuri sana kwa binadamu, ila kwa leo tunashukuru wametuletea maji yaliyokuwa safi na salama, tunakuwa tuna enjoy maisha. Kwa jambo hilo nashukuru sana uongozi wetu kwa kutuona wanakijiji wa Namatunu kama na sisi ni watu miongoni mwa watu. Kwa hilo ninashukuru sana.
Naitwa Abdul Rajabu Mkuliti. Mimi ndio kiongozi wa kijiji hiki cha Namatunu ambaye ndio mwenyekiti wa serikali. Kwanza nitoe shukurani zangu za dhati kwa kupokea huu mradi wa maji ambao kwa serikali ya Tanzania kupitia rais wa nchi hii Mama Samia ameweza kutuona kilio chetu ambacho ni cha muda mrefu, kwa sababu tulikuwa tunaemea maji kupitia kwenye vyanzo vya asili. Lakini pia nishukuru kampuni moja ambayo imepata tenda hii ya kusambaza maji ambayo inajulikana kwa jina la Bison. Wao kwa kweli nilitegemea kwamba mradi huu wangeweza kumaliza mwezi wa 10, lakini kwa uwezo wao mkubwa na kwa ushirikiano wa kijiji hiki wameweza kuvuka lengo na kuweza kutukabidhi huu mradi ndani ya miezi miwili tu na nusu kukamilika kwa 100%. Kwa hiyo pia
Kwa majina naitwa Tipris Emil Kamando, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Bison Engineering Company Limited ambao tumetekeleza mradi wa maji kwenye kijiji cha Namatunu, wilaya ya Masasi. Kwa kweli tumefanya mradi huu kwa ufanisi mkubwa kwa sababu tumepata ushirikiano kutoka kwa RUWASA na mwenyekiti wa kijiji na wanakijiji kwa ujumla. Hatukuweza kupata kikwazo chochote. Tumeufanya mradi kwa wakati na umekamilika kama inavyoonekana leo.
Wananchi wa Namatunu, haya maji haya mambo hayaji kama miujiza. Mimi baada ya kunipa dhamana nilijua naomba hii nafasi kwa sababu gani? Kwanza natoka katika eneo la kata ya Marika. La pili, ninafahamu fika kero za watu wa kata ya Marika, hususan kijiji cha Namatunu. Ndipo kwenye taarifa zangu nilipoanza kuziwasilisha na kuweka ajenda ya maji kuwa muhimu katika maeneo yangu yote ya kata ya Marika. Marika oye! Hapa leo nimesimama kifua mbele kuona katika kata ya Marika vijiji vitatu tayari vimepata huduma ya maji na kijiji kimoja cha Marika niko mbioni kwa ajili ya kuleta maji safi na salama kama yalivyokuja Namatunu. Namatunu oye! Lengo langu kubwa ilikuwa wananchi wangu kupata huduma, na leo nimesimama hapa, mimi niseme tu huduma imefika. Lakini hata hivyo msituchoke. Tutakapokuwa na tatizo kwenye huduma yetu, tutakapokuwa tunawaita, msisite kuja na kuturekebishia ili wananchi hao waendelee kupata huduma.